Sherekea Bwana.
That is the reason you came.
Hiyo ndio sababu ya ni kwa nini ulikuja.
Let us clap to the Lord as we celebrate in the house.
Wacha tumpigie Bwana makofi tunaposherekea katika nyumba.
Hallelujah. Are there women in the house?
Je, kunao kina mama katika nyumba?
I'm not hearing you.
Siwasikii.
Amen.
Amina.
Thank you so much.
Asante sana.
As we are still standing, let me pray for the offerings.
Tukiwa bado tumesimama, wacha niombe kwa ajili ya matoleo.
Lift up your hands as we pray.
Inueni juu mikono yenu tunapoomba.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu,
you are highly exalted.
kwa kweli wewe umehimidiwa juu kabisa.
Above all, you alone is to be worshipped.
Juu ya kila kitu, wewe pekee yake unastahili kuabudiwa.
Father, we thank you so much
Baba, tunakushukuru sana
that today you've allowed us to come back to the house of the Lord.
ya kwamba siku ya leo umeturuhusu kurudi katika nyumba yake Bwana.
We have come to worship you, our King.
Tumekuja kukuabudu e mfalme wetu.
We have come to exalt you, our Father.
Tumekuja kukuhimidi e Baba yetu.
We have come to love you, Holy Spirit.
Tumekuja kukupenda Roho Mtakatifu.
This morning we are grateful
Asubuhi ya leo tumejawa na shukrani
for the many, many things that you have done for us.
kwa ajili ya vitu vingi vingi ambavyo umetutendea, ya kwamba viwete wetu sasa wanatembea, sasa viziwi wanaweza kusikia, vipofu sasa wanaweza kuona,
That our cripples are now walking. The deaf can now hear. The blind are now able to see. Those who are HIV positive are now negative.
wale waliokuwa na virusi vya ukimwi sasa wana.
Lord, we have come to say thank you.
Bwana, tumekuja kusema asante.
Thank you for healing us.
Asante kwa kutuponya.
Thank you, our Lord and our God.
Asante Bwana wetu na Mungu wetu.
You are concerned about us.
Wewe unatujali sana.
And that is the reason we have come with thanksgiving in our hearts.
Hiyo ndio sababu tumekuja na shukrani mioyoni mwetu.
We are clapping to the Lord with thanksgiving in our hearts.
Tunampigia Bwana makofi na shukrani mioyoni mwetu.
Thank you, our Lord.
Asante Bwana wetu.
Thank you for healing our cripples.
Asante kwa kuponya viwete wetu.
Thank you for healing our deaf.
Asante kwa kuponya viziwi wetu.
Thank you for healing the blind.
Asante kwa kuwaponya vipofu.
We are grateful, our Lord.
Tumejawa na shukrani Bwana wetu.
You have loved this nation.
Umependa taifa hili.
And that is why today we are rejoicing before you
Na hiyo ndio sababu leo hii tunafurahia mbele zako ya kwamba imekufurahisha
that it has pleased you that we may also build a temple for you in Kenya.
ya kwamba pia tukajenge hekalu kwa ajili yako hapa Kenya.
Lord, we are saying thank you.
Bwana, tunasema asante.
And we are promising that we will do it for you, our Lord.
Nasi tunaahidi ya kwamba tutakutendea e Bwana wetu.
Look, you have blessed us.
Tazama umetubariki.
You are always blessing us.
Kila wakati huwa unatubariki
With a trillion fold you have blessed us.
na mafungu mara trilioni 1.
And Father, we have come.
Na Baba yangu tumekuja.
We have also brought our offerings and our tithes.
Pia tumeleta matoleo yetu na fungu zetu.
Lord, I present it before you.
Bwana, nawasilisha mbele zako
That, Lord, you may receive the offerings and the tithes of your people.
ya kwamba Bwana ukaweza kupokea matoleo na sadaka za watu wako.
They have brought it to you, my Father.
Wameileta kwako e Baba yangu.
Even the offerings of the Sunday school.
Hata yale matoleo ya shule ya Jumapili ya chekechea.
Lord, I present it to you today.
Bwana, naiwasilisha mbele zako leo hii.
Bless these people, my Father.
Bariki watu hawa Baba yangu.
Bless the work of their hands.
Bariki kazi ya mikono yao.
Bless their health.
Bariki afya yao.
Give them favor in their business place.
Wapatie kibali mahali pao pa biashara.
Give them favor even in their workplaces.
Hata wapatie kibali mahali pao pa kazi.
And whatever they touch, my Father,
Na chochote wanachokiguza Baba yangu, ukairuhusu inawiri, kwa sababu umetangaza baraka.
allow it to prosper, because you have decreed blessings. And Father, today we proclaim that we are truly blessed.
Na baraka Baba yangu, siku ya leo tunatangaza ya kwamba hakika tumebarikiwa, ya kwamba mikono yetu imebarikiwa.
That our hands are blessed. Father, today we declare that our hands are blessed.
Baba, siku ya leo tunatangaza ya kwamba mikono yetu imebarikiwa,
And whatever things we will touch shall prosper,
na vitu vyovyote tutakavyoviguza vitanawiri, kwa sababu wewe uko pamoja nasi.
because you are with us. Receive all the glory.
Pokea utukufu wote, pokea heshima zote.
Receive all the honor. I present these offerings of your people unto you.
Nawasilisha sadaka hizi za watu wako kwako wewe.
Let it be an aroma unto you, Jehovah.
Wacha iwe manukato kwako e Jehova.
Receive it, my Father, and bless them again and again, a trillion fold, as per the decree of the mightiest prophets.
Ipokee Baba yangu, na uwabariki mara tena na mara tena, mara trilioni, kulingana na tamko la manabii wakuu kabisa wake Bwana,
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Thank you so much, my Father.
Asante sana Baba
As I share your word, I'm asking that the Holy Spirit will speak to us.
Naposhiriki neno lako, naomba ya kwamba Roho Mtakatifu atanena nasi.
It is about you, our Lord.
Inahusiana na ewe Bwana wetu.
Allow your Holy Spirit to teach the church.
Ruhusu Roho wako Mtakatifu akafundisha kanisa.
Holy Spirit, you are the teacher of the church.
Roho Mtakatifu, wewe ndiwe mwalimu wa kanisa.
Take over my tongue and speak to these people.
Chukua usukani wa ulimi wangu na unene na watu hawa.
In the mighty name of Jesus have I prayed.
Katika jina kuu la Yesu nimeomba.
Amen.
Amina.
Kila mtu aseme amen.
Kila mtu aseme amina.
And greet your neighbor and welcome them to the service of the Lord.
Na msalimu jirani yako. Uwakaribishe katika ibada yake Bwana.
Karibuni sana sana.
Karibuni sana sana sana.
I also want to welcome the online viewers.
Pia nataka niwakaribishe wale watazamaji wa mtandaoni.
Welcome to this service.
Karibuni katika ibada hii.
In the mighty name of Jesus, we love you and you are a part of us.
Katika jina kuu la Yesu tunawapenda, nanyi ni sehemu yetu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Thank you so much. We can have our seats.
Asante sana, mwaweza pata viti vyenu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
So I want to teach shortly.
Hivyo basi nataka nifundishe kwa muda mfupi.
Then we will get into another very important program.
Kisha tutaingia katika ratiba nyingine ya muhimu kabisa.
We will make some very special announcements.
Tutafanya baadhi ya matangazo ambayo ni spesheli kabisa.
And I know the Lord will help us.
Nami najua ya kwamba Bwana atatusaidia.
Otherwise, thank you, our visitors.
Hata hivyo asanteni sana wageni wetu, karibuni sana.
Karibuni sana. Most welcome. This is Township Main Altar
Mmekaribishwa kabisa. Haya ni madhabahu makuu ya Township hapa katika eneo la Mwanzo.
in Mwanzo region. Hallelujah.
Haleluya.
And I'm Bishop Pauline Sang.
Nami ndimi Askofu Pauline Sang.
Today you don't know my name. And I'm the resident bishop of this place.
Naye ndiye askofu mshirikisho maeneo haya.
Amen.
Amina.
Thank you so much.
Asante sana.
So today I want to teach about something that is so simple but very serious.
Siku ya leo nataka nifundishe kuhusiana na kitu ambacho ni rahisi kabisa lakini cha kumaanisha kabisa.
And as I teach, I'm asking the Holy Spirit to speak to us.
Na ninapofundisha, naomba ya kwamba Roho Mtakatifu akaweze kunena pamoja nasi.
Because this is the source of our salvation.
Kwa sababu hii ndiyo chemichemi ya wokovu wetu.
I want to talk about the heart.
Nataka ninene kuhusiana na moyo.
The heart of a human being.
Moyo wa mwanadamu.
And as I talk about the heart,
Ninaponena kuhusiana na moyo,
I'm generally talking about your salvation.
haswa kabisa nanena kuhusiana na wokovu wako.
Because that is where we receive our salvation.
Kwa sababu hapo ndipo tunapokea wokovu wetu.
And as we look at the days moving and our Lord Jesus is coming back,
Tunapotazama siku zikisonga na Bwana wetu Yesu Kristo anarudi,
each one of us has to address the heart.
kila mmoja wetu anapaswa kushughulikia moyo.
Because we are going to look at the Bible
Kwa sababu tunaenda kutazama Biblia
in Jeremiah 17.
katika kitabu cha Yeremia 17.
The Bible talks about that same heart
Biblia inanena kuhusiana na moyo huo huo
being so deceitful
ambao ni mdanganyifu kabisa kabisa,
that the heart that is supposed to help us enter heaven
ya kwamba moyo ambao unapaswa kutusaidia kuingia mbinguni
is very, very deceitful.
sasa ni mdanganyifu kabisa kabisa kabisa.
And so we have to know how to address the heart.
Hivyo basi yapaswa tujue jinsi ya kushughulikia moyo.
So as I start, I want to say that the heart is the core part of a person.
Ninapoanza nataka kuanza na kusema ya kwamba moyo ndio sehemu ya muhimu sana ya mwanadamu.
It has the desires of a person.
Na moyo uko na matamanio ya mwanadamu.
It is where thoughts are generated from.
Hapo ndipo mawazo yanatengenezwa.
And that is also the place where our willpower comes from.
Na pia hapo ndipo mahali ambapo hiari yetu inatokea.
So as we address the issue of the heart,
Hivyo basi tunaposhughulikia lile swala la moyo,
we then have to know, why is the Lord warning us that the heart is deceitful?
basi yapaswa tujue ya kwamba ni kwa nini Bwana anatuonya ya kwamba moyo ni mdanganyifu.
I would want us to look at Jeremiah 17.
Nataka tutazame kitabu cha Yeremia 17.
And we are going to start from there.
Na tunaenda kuanzia mahala pale.
When Jeremiah speaks about the heart,
Wakati Yeremia anaponena kuhusiana na moyo,
he looks at the heart of a human being and he says that it has power to deceive you.
anautazama moyo wa mwanadamu, naye anasema ya kwamba iko na ile nguvu ya kukudanganya.
It can make you look like you are okay.
Inaweza kufanya uonekane kana kwamba uko sawa, ya kwamba umevalia vyema kabisa, unaweza valia suti nzuri, lile vazi ambalo ni zuri kabisa, lakini mule ndani yako, ile ndani yako ni mgonjwa.
You can dress so nicely. You can put on a nice suit, a nice dress. But inside of you, the inside of you is sick. And that is why Jeremiah says
Hiyo ndiyo sababu Yeremia anasema
that when it comes to the issues of the heart,
ya kwamba inapofikia ni masuala ya moyo,
there is need for a Christian
kunalo hitaji la Mkristo
to surrender their hearts to the Lord.
kusalimisha mioyo yao kwake Bwana.
That is why when we come to salvation,
Hiyo ndiyo sababu inapofikia ni wokovu, jambo la kwanza linalotendeka
the first thing that happens is that you are led to receive Christ.
ni ya kwamba unaongozwa kumpokea Kristo.
And the reason we receive Christ
Na sababu ya ni kwa nini tunampokea Kristo
is that he may take over and be enthroned in our hearts.
ni ya kwamba akaweza kuchukua usukani na pia akaweze kuenzika ndani ya mioyo yetu,
That he may be the one ruling in us.
ya kwamba sasa akaweze kuwa ndiye ambaye anatawala ndani yetu,
That whoever has received Christ
ya kwamba yeyote yule ambaye amempokea Kristo
has allowed him to rule.
sasa amemruhusu kutawala, kuruhusu kutawala juu ya mawazo yako, kutawala juu ya matamanio yako,
To rule over your thoughts, to rule over your desires, and to also rule over your willpower.
na pia kutawala juu ya hiari yako.
So when you say, I am born again,
Hivyo basi unaposema ya kwamba nimeokoka, basi yamaanisha kwamba unasema ya kwamba nimemruhusu Kristo achukue usukani wa matamanio yangu, achukue usukani ya mawazo yangu,
then it means you are saying, I have allowed Christ to take over my desires, to take over my thoughts, and also to take over my willpower.
na pia achukue usukani wa hiari yangu,
That you will not be doing things as per your will.
ya kwamba hautakuwa unafanya vitu kulingana na mawazo yako wewe mwenyewe,
You will not be speaking your own mind.
hautakuwa unanena mawazo yako mwenyewe.
A Christian who is born again
Mkristo ambaye ameokoka,
will always allow Christ to rule
yeye kila wakati atamruhusu Kristo kutawala na pia anene kupitia wewe.
and to speak through you. When you've allowed Christ to come,
Wakati umemruhusu Kristo kuja,
then the Holy Spirit also comes in.
basi Roho Mtakatifu pia anakuja ndani.
And when the Holy Spirit comes in,
Na mara Roho Mtakatifu anapokuja ndani, yeye anafanyika mwalimu, anafanyika yule ambaye anaagiza, anaweza kukushauri, anaweza kukuelekeza.
he becomes the teacher. He becomes the instructor. He's able to counsel you. He's able to guide you. That in whatever things you are doing as a Christian,
Basi katika kila kitu ambacho nakifanya kama Mkristo,
it will be under the leadership of the Holy Spirit.
itakuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu.
But are we doing that
Lakini je, tunafanya hivyo kama Wakristo?
as Christians? There are many times we have had Christians getting into sin.
Kuna mara mingi tumewapata Wakristo akiingia katika dhambi.
Tumesikia.
Tumesikia Wakristo akiingia katika dhambi,
And they get into sin
na wanaingia katika dhambi
that is so shameful
ambayo ni aibu kabisa,
to a point that it ashames Christ.
kwa kiwango ya kwamba hata inamdhalalisha na kumwonyesha aibu Kristo.
Yet when we lead people to receive the Lord,
Ilhali tunapoongoza watu kupokea Bwana, kila wakati huwa tunasema ya kwamba namkaribisha Kristo katika moyo wangu, awe Bwana wangu na pia Mwokozi wangu.
we always say, I welcome Christ into my heart to be my Lord and my Savior. When Christ is your Lord,
Wakati Kristo ni Bwana wako,
it will be like you cannot do anything without him instructing you.
itakuwa ni kama ya kwamba hauwezi fanya chochote bila yeye kukuagiza.
When Sarah talked about Abraham being her Lord,
Wakati Sara aliponena kuhusiana na Abrahamu kuwa ya kwamba alikuwa ni bwana wake,
it meant that Sarah would not do anything on her own without the permission of Abraham.
ilimaanisha kwamba Sara hangeweza kufanya chochote peke yake bila ya ruhusa ya Abrahamu.
But we have women that have their lords in the house,
Lakini tunao wanawake ambao wako na mabwana zao katika nyumba,
but they do things on their own without the Lord knowing.
lakini wanafanya vitu kivyao bila mabwana wao kujua.
I don't know why I'm going to that direction.
Mimi sijui ni kwa nini naelekea upande huo,
Because the husbands in these homes are supposed to be your lords.
kwa sababu wale waume katika hizi manyumba wanapaswa kuwa ndio mabwana wenu.
You cannot talk about being, Beijing what? The Beijing Declaration that we are now free from these men.
Hauwezi nena kuhusiana na ile tamko la Beijing ya kwamba tuko huru kutokana na wanaume.
For us as born again Christians, we now declare that we cannot be free from them.
Sisi kama Wakristo ambao tumeokoka sasa tunatangaza ya kwamba hatuwezi kuwa huru pasipo na wao.
That any time you want to make a major decision in your life, he has to be involved.
Ya kwamba kila wakati ambapo unapaswa kufanya uamuzi mkuu katika maisha yako lazima kaweze kuhusishwa.
That is why when the visitors came to Abraham,
Hiyo ndio sababu wakati wageni walipomjia Abrahamu,
Sarah did not say we are going to get the lamb or the calf from outside. It was Abraham who ordered and said, bring it and let it be cooked.
Sara hakusema ya kwamba tunaenda kutafuta mwanakondoo kutoka kule nje, bali alikuwa ni Abrahamu aliyeagiza na kusema ya kwamba ilete, tunaenda kuipika.
Teaching us that men have to be generous.
Kufundisha kwamba wanaume wanapaswa kuwa na roho nzuri.
There are men who are not generous.
Kuna wanaume ambao sio hawana roho nzuri,
They carry the keys. Kwa nini umeongeza, umeweka chini sauti? They carry the keys of the store.
wanabeba lile funguo la ghala,
That the woman cannot get any food without their permission.
ya kwamba mwanamke hawezi pata chakula chochote pasipokuwa na ruhusa yao.
But Abraham is teaching us on generosity.
Lakini Abrahamu anatufundisha kuwa na ile roho nzuri.
It is him who insisted for visitors to remain, the angels of the Lord to remain until they have eaten.
Ni yeye ambaye alisisitiza ya kwamba wageni wasalie, wale malaika wake Bwana wasalie mpaka wale.
Also teaching family that they have to be generous.
Pia akifundisha familia ya kwamba lazima wawe na ile roho ya kukaribisha.
So, si tutawacha uchoyo.
Hivyo basi sisi tutaacha uchoyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So as we talk about the Lordship of our Lord Jesus Christ,
Tunaponena kuhusiana na uungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
we are saying as Christians, you have to ask him for direction before you do anything.
tunasema ya kwamba kama Wakristo yapaswa tumuulize kwa ajili ya mwongozo kabla ya kufanya chochote.
That is the reason we pray every morning and every evening as we go to bed.
Hiyo ndio sababu tunaomba kila asubuhi na pia kila jioni tunapoenda kitandani.
When you wake up in the morning, you ask for direction.
Unapoamka asubuhi unaomba kwa ajili ya mwongozo.
We ask for guidance because he is our Lord.
Unaomba kwa ajili ya maelekezo, kwa sababu yeye ndiye Bwana wetu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So as we talk about Christ being our Lord,
Hivyo basi tunaponena kuhusiana na Kristo akiwa Bwana wetu,
then he is supposed to be enthroned in our hearts as Christians.
basi anapaswa kuenzika katika mioyo yetu kama Wakristo.
When he is enthroned, he is able to rule over the heart.
Wakati ameenzika, basi ako na uwezo wa kutawala juu ya moyo,
And that heart will not be deceitful.
na hivyo basi huo moyo hautakuwa mdanganyifu.
That is where I was going to.
Hapo ndipo nilipokuwa naelekea.
I want us to read Jeremiah 17 verse 9.
Nataka tusome kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9.
The Bible says, the heart is deceitful above all things
Biblia inasema ya kwamba moyo ni mdanganyifu juu ya vitu vyote,
and beyond cure.
na pia ni mwovu kabisa kiasi ya kwamba haiwezi kutibiwa.
I want us to look at these two words that are very, very important here.
Nataka tutazame haya mambo mawili ambayo ni muhimu muhimu kabisa.
The meaning of deceitfulness.
Maana ya udanganyifu,
That when the Lord talks about deceitful heart,
ya kwamba wakati Bwana anaponena kuhusiana na moyo ambao ni mdanganyifu,
it means that heart can cheat you,
inamaanisha kwamba huo moyo waweza kudanganya, unaweza kuelekeza kwa njia mbaya.
can mislead you. Let's look at the meaning of deceitfulness from the Bible, from the dictionary, please.
Wacha tukatazame maana ya udanganyifu kutoka kwenye kamusi tafadhali.
Deceitfulness.
Udanganyifu.
Let's see what it means.
Wacha tukatazame kile ambacho yamaanisha udanganyifu.
Deceit. We want to look at why the Lord is addressing the heart
Tunataka tutazame ni kwa nini Bwana anazungumzia moyo ya kwamba ni mdanganyifu.
as deceitful. It means to act in a dishonest way.
Inamaanisha kufanya kazi katika njia ambayo sio ya kweli,
That the heart can make you be dishonest.
ya kwamba moyo unaweza kufanya ufanye vitu katika njia ambayo si ya kweli.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So that is the source of the spirit of dishonesty in the church.
Hiyo ndiyo chemichemi ya ile roho ya kutokuwa wa kweli kanisani, ya kwamba unaweza kosa kuwa mkweli katika njia nyingi kabisa kama Mkristo.
That you can be dishonest in many ways as a Christian. Dishonest in prayer.
Wewe si wa ukweli katika maombi,
You are not praying as a Christian.
kamwe katu hauombi kama Mkristo.
That is being dishonest.
Hiyo ni kutokuwa mkweli.
You are not giving your tithes as expected.
Haupeani zaka zako kama vile inavyotarajiwa.
That is being dishonest.
Hiyo ni kutokuwa wa kweli.
The problem comes from the heart.
Shida inatoka kwenye moyo, inakudanganya ya kwamba ni sawa tu.
It deceives you that it is okay. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
When you look at the story of Ananias and Sapphira,
Unapotazama ile hadithi ya Anania na Safira,
It was the heart that deceived them.
Ilikuwa ni moyo ambao uliwadanganya.
And what happened later?
Na kile ambacho kilitendeka baadaye,
That deception brought death to the family.
huo udanganyifu ulileta mauti kwa familia.
Meaning dishonest is a very dangerous sin.
Kumaanisha kwamba kutokuwa wa kweli ni kitu ambacho ni cha hatari kabisa.
That you can be dishonest and say, "Ah, si ni vitu vyangu."
Unaweza kuwa kosa kuwa mkweli na kusema ni vitu vyangu.
Hata Anania na Safira ilikuwa yao.
Hata Anania na Safira ilikuwa tu ni yao.
But the Lord had to kill them because they had deceived God.
Lakini ilibidi Bwana waue, maanake walikuwa wamemdanganya Bwana.
They had agreed to sell for the purposes of the mission.
Walikuwa wamekubali kuuza kwa ajili ya kusudio la misheni,
But they did not do it faithfully.
lakini hawakuifanya kwa uaminifu.
Let me continue reading deceitfulness. It also means
Wacha niendelee kusoma. Udanganyifu pia inamaanisha
acting in a dishonest way by intentionally misleading,
kutenda kazi katika njia ambayo sio ya ukweli, kwa
tricking or hiding the truth
kuficha ukweli,
to make someone believe
kumfanya mtu akaweze kuamini,
something that it is false.
aamini kitu ambacho si cha kweli.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Na si ni karibu character ya kila mtu.
Hii karibu ni tabia ya kila mtu.
Si kuna vile tu tunaweza kuficha ukweli. Like there are things that are happening in church.
Kama vile kunavyo vitu ambavyo vinatendeka katika kanisa,
There are things that are happening in our Christian life.
kuna vitu ambavyo vinatendeka katika maisha yetu ya Ukristo, lakini watu watataka kufunika
But people would want to cover so that people may not know or may not see.
ili kwamba watu wasiweze kujua ama hata kuona.
But the Lord already has seen it as you are planning.
Lakini tayari Bwana aliona wakati ulipokuwa unaipanga,
And as you get into the implementation period or phase, he already knew it.
na hata wakati ulipokuwa unaingia katika ile awamu ya kutekeleza, tayari alikuwa ameijua.
So the Lord is saying deception
Hivyo basi Bwana anasema ya kwamba udanganyifu
is acting in a dishonest way
ni kutenda kazi katika njia ambayo si ya kweli,
by intentional sin.
kwa makusudi, dhambi za makusudi,
That it is an unintentional sin.
ya kwamba ni dhambi ya makusudi.
What does Hebrews 10:26 say?
Je, Waibrania 10:26 yasema nini?
Let's read Hebrews 10:26.
Wacha tusome Waibrania 10:26.
Put it for us, Hebrews 10:26.
Hebu tuwekee mahali pale kwenye runinga.
So that we can see the intentional sins.
Waibrania 10,
How does the Lord take it?
ili kwamba tukaweze kuona zile dhambi za kimakusudi. Je, Bwana anaichukuliaje?
Hebrews 10:26.
Kitabu cha Waibrania 10:26 inasema
It says, if we deliberately, meaning it's an intentional sin,
ikiwa kimakusudi, kumaanisha kwamba ni dhambi za kimakusudi,
if we deliberately keep on sinning,
ikiwa kimakusudi tutaendelea kufanya dhambi,
meaning the Lord is saying if we continue allowing our hearts to deceive us,
kumaanisha kwamba Bwana anasema ya kwamba ikiwa tutaendelea kuruhusu mioyo yetu ikaweza kutudanganya
after we have received the knowledge of the truth,
baada ya kupokea ufahamu wa kweli.
all of us have received the knowledge of the truth.
Sisi wote tumepokea ile fahamu ya kweli, wote tumepokea wokovu,
We have all received salvation. We all know that without holiness, nobody will see the Lord.
sote tunajua ya kwamba pasipo na utakatifu hakuna yeyote ambaye atamuona Bwana.
That is the truth that each one of us has received.
Hiyo ndio ukweli, ya kwamba ile ni ukweli ambayo kila mmoja wetu amepokea,
But the heart will always deceive us.
lakini kila wakati moyo utatudanganya.
Look, the Bible says, if we deliberately keep on sinning,
Tazama, Biblia inasema ya kwamba ikiwa kwa kimakusudi tutaendelea kutenda dhambi
after we have received the knowledge of the truth,
baada ya kupokea ile hekima ya kweli.
Ananias and Sapphira knew the truth.
Anania na Safira walijua ukweli,
They had been with Jesus Christ.
walikuwa wamekaa na Yesu Kristo,
And now the disciples had also been teaching the word.
na sasa pia wale wanafunzi walikuwa wamewafundisha neno.
The Bible says,
Biblia inasema
no sacrifice for sin is left.
hakuna dhabihu kwa ajili ya dhambi ambayo imebaki,
Because Jesus has already gone to the cross.
kwa sababu tayari Yesu ameenda msalabani.
He will not come back again and go to the cross.
Yeye hatarudi tena na kwenda msalabani.
For those who know that it is not right to commit sexual immorality,
Kwa wale ambao wanajua ya kwamba sio vizuri kufanya dhambi ya usherati,
but they continue because of the deception of the heart.
lakini wanaendelea kwa sababu ya ile udanganyifu wa moyo.
The Lord is saying, there is no sacrifice left for sin.
Bwana anasema ya kwamba hakuna dhabihu ambayo imebaki kwa ajili ya dhambi.
The next place.
Mahali panapofuata.
But only a fearful expectation of judgment.
Lakini kile ambacho kinabaki ni kungoja kwa hofu hukumu ya moto.
That is exactly the judgment that came to Ananias and Sapphira,
Hiyo ndiyo haswa ile hukumu ambayo iliwajia Anania na Safira,
because it was a deliberate sin.
kwa sababu ilikuwa ni dhambi ya kimakusudi.
But only a fearful expectation of judgment and of raging fire
Lakini matarajio ya kuogofya ya hukumu wa moto ulao
that will consume the enemies of God.
ambao utaangamiza maadui zake Mungu.
Now, the deliberate sinner
Sasa yule mtenda dhambi wa kimakusudi anabadilisha jina lake,
changes their name and they become the enemies of God.
na sasa wanafanyika maadui wake Bwana.
They become the enemies of God.
Wanafanyika maadui wake Bwana.
Meaning the Lord is saying, when we get into deliberate sin,
Kumaanisha kwamba Bwana anasema ya kwamba tunapoingia katika dhambi za kimakusudi,
when we allow our hearts to deceive us,
wakati tunaporuhusu mioyo yetu tudanganye,
then the Lord gives us another name.
basi Bwana anatupatia jina lingine,
He calls you an enemy.
anakuita adui.
You become an enemy of God.
Unafanyika adui wake Mungu.
And so we go back to Jeremiah 17 verse 9 and 10.
Hivyo basi tunarudi katika kitabu cha Yeremia 17:9 na 10.
So the Bible says the heart is deceitful,
Hivyo basi Biblia inasema ya kwamba moyo ni mdanganyifu,
meaning it can make you do intentional sins.
kumaanisha kwamba inaweza kusababisha ufanye dhambi za kimakusudi.
It can make you do deliberate sins.
Inaweza kusababisha ufanye dhambi za kimakusudi.
And the Bible says it is beyond cure.
Na Biblia inasema ya kwamba hata haiwezi tibika.
It is beyond cure because when you get into deliberate sin,
Haiwezi tibika maana yake unapoingia katika dhambi za kimakusudi, wewe unafanyika adui wake Mungu.
you become an enemy of God. And when you become an enemy of God, nobody can cure you again.
Na mara tu unapofanyika adui wake Mungu, hakuna yeyote ambaye anaweza kukutibu tena.
When people become enemies with men,
Watu wanapofanyika maadui na wanadamu, tunaweza fanya upatanisho,
we can do reconciliation. We can talk and forgive one another.
tunaweza semezana na kusameheana.
But when you intentionally go to sin
Lakini kimakusudi unapoingia katika dhambi
and become an enemy of God, then the Bible says there is no cure.
na kisha ufanyike adui wake Mungu, basi Biblia inasema ya kwamba hakuna tiba,
A very serious place to be in.
mahali ambapo ni hatari sana kupatikana.
And then it says,
Kisha inasema,
who can understand the heart?
je, ni nani awezaye kuelewa moyo?
It says, and beyond cure, who can understand it? Meaning it is talking about the heart.
Kumaanisha kwamba ananena kuhusiana na moyo.
Verse 10, I, the Lord, search the heart
Mstari wa 10, mimi Bwana huchunguza moyo
and examine the mind.
na pia kuzijaribu nia.
That the Lord is now saying, for a Christian that wants to go to heaven,
Ya kwamba Bwana sasa anasema kwa Mkristo ambaye anataka kwenda mbinguni, kila siku mpya,
every new day, because the heart is deceitful, you have to have the character or the understanding that your heart cannot help you.
kwa sababu moyo ni mdanganyifu, lazima uwe na zile tabia ama ule ufahamu ya kwamba moyo hauwezi kusaidia.
It can easily mislead you.
Kwa urahisi kabisa inaweza kupotosha.
So what you need to do every morning is to present it before God.
Kile ambacho unahitaji kufanya kila asubuhi ni kuiwasilisha mbele zake Bwana, kwa sababu anasema
Because he says, I, the Lord, search the heart
ya kwamba mimi Bwana huchunguza moyo
and examine the mind to reward each person according to their conduct.
na pia kuzijaribu nia, ili kumlipa kila mtu kadri ya mwenendo wake.
It is the heart that makes you do what you are doing.
Ni moyo ambao unakusababisha kufanya kile ambacho unakifanya.
Every conduct of your life comes from the heart.
Kila mwenendo wa maisha yako inatoka kwenye moyo.
And so the Lord is saying, it is Him who can heal your heart.
Hivyo basi Bwana anasema ya kwamba ni yeye tu ambaye anaweza ponya moyo wako.
It is Him who can deliver you from a deceitful heart.
Ni yeye tu ambaye anaweza kukomboa kutokana na moyo mdanganyifu.
It is Him who can deliver you from the spirit of deliberate sin.
Ni yeye tu ambaye anaweza kukukomboa kutoka katika ile roho ya dhambi za kimakusudi.
He says, He examines the heart, the mind.
Anasema ya kwamba anachunguza mawazo.
He searches the heart.
Yeye pia anachunguza moyo.
And the Lord can only search the heart using His word.
Na Bwana anaweza tu kuchunguza moyo kwa kutumia neno lake.
That every time you listen to the word of God,
Ya kwamba kila wakati unaposikiliza neno lake Bwana,
this word of God is like a torch
hili neno lake Bwana ni kama tochi inayoingia katika roho yako,
that gets into your spirit, man, and is able to show you this is your mistake,
na pia inaweza kuonyesha kwamba hii ndiyo makosa yako,
and is able to help you understand
na pia inaweza kukusaidia kuelewa
that it's only God who can remove that weakness inside you.
ya kwamba ni Bwana tu ambaye anaweza ondoa huo udhaifu ndani yako.
But there are many times when we appear before God
Lakini Kuna mara mingi tumejiwasilisha mbele zake Bwana,
It is like we want to pretend before him.
ni kana kwamba tunataka tu kujifanya mbele zake.
How can we pretend before God?
Je, twawezaje kujifanya mbele zake Bwana
Yet it is him who understands us.
ilhali ni yeye tu ambaye anatuelewa, anajua hali ya moyo yetu.
He knows the conditions of our hearts. So the Bible says he searches the heart and examines the mind.
Hivyo basi Biblia inasema ya kwamba anachunguza moyo na pia kuchunguza mawazo.
There are times when people can have evil thoughts.
Kunayo mara nyingine ambapo watu wanaweza kuwa na mawazo mabaya.
You have to allow God to search your heart and examine your mind
Lazima umruhusu Bwana akachunguze moyo wako na pia kuchunguza mawazo yako,
so that he can deliver you from this sinful character.
ili kwamba kaweze kukukomboa kutokana na hii tabia ya udhambi.
And then he says, after searching and examining your mind,
Kisha anasema baada ya kuchunguza mawazo yako,
he now rewards each person according to their conduct,
sasa anamlipa kila mtu kulingana na matendo yake,
according to what their deeds deserve.
kulingana na kile ambacho matendo yake yanastahili,
That every action in your life,
ya kwamba kila kitu katika maisha yako
the Lord is saying there is a way you deserve this type of judgment. For this action, there is a way you deserve this. The Lord is saying he rewards each one according to their actions.
Bwana anasema ya kwamba anamzawadi kila mtu kulingana na matendo yake.
For deliberate sin, he says there is no cure.
Kwa zile dhambi za kimakusudi anasema ya kwamba hakuna tiba.
For sin that maybe has been committed unintentionally,
Kwa ile dhambi ambayo ilitenda huenda kwa kutojua,
then he says if you repent, I'm willing to forgive.
kisha anasema ya kwamba ikiwa utatubu basi niko na hiari ya kusamehe.
In 1 John chapter 1 verse 8 and 9,
Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 1:8 na 9 anasema,
he says, if we claim to have no sin, he says, it says, 1 John chapter 1 verse 9, 8 and 9.
kitabu cha Yohana wa kwanza
Start from verse 8.
1:8 na 9 nasema,
It says, if we claim to be without sin,
ikiwa tunadai ya kwamba hatuna dhambi,
we deceive ourselves and the truth is not in us.
basi tunajidanganya na ukweli hauko ndani yetu.
If we confess our sins,
Ikiwa tutakiri dhambi zetu,
he is faithful and just and will forgive us our sins.
yeye ni mwaminifu na ako na haki na atatusamehe dhambi zetu.
I want us to look at something here today.
Nataka tukatazame kitu mahala hapa siku ya leo.
There are people that will come before the Lord
Kunao watu ambao watakuja mbele zake Bwana,
and they fumble some few words
kisha wang'ang'ane na kusema sema maneno machache hapa,
and then they say, I have repented.
alafu waseme ah, nimetubu.
The Bible says, if we confess our sins,
Biblia inasema ya kwamba ikiwa tutakiri dhambi zetu,
I'm looking at the meaning of confess.
mimi natafuta ile maana ya kukiri.
If we confess our sins, we are in the ministry of repentance and holiness.
Ikiwa tutakiri dhambi zetu, tuko katika huduma ya toba na utakatifu.
The Bible says, if we confess, confession is a formal or voluntary admission of having done something wrong, secret or illegal.
Biblia inasema kukiri ni ile njia rasmi ya kukubali ya kwamba umetenda kitu ambacho si cha kweli, aidha ulitenda hadharani ama ukiwa umejificha.
The term applies across several distincts.
Hili neno latumika katika sehemu tofauti tofauti.
It talks about an oral or written statement by the accused,
Inanena kuhusiana na ile kukiri kwa kuandika ama hata kupitia mdomo na yule mtu ambaye alitenda,
admitting to a crime or acknowledging the guilt.
kukubali ile makosa.
In religious acts, it says the act of disclosing one's sin
Katika ile hali ya kidini inasema ni lile tendo la kukiri dhambi za mtu
or faults, particularly to God or to a priest or a formal setting to seek for forgiveness.
ama udanganyifu, haswa sana kwa kuhani ama mtu kwa ajili ya kutafuta msamaha.
It also means revealing a hidden truth,
Pia inamaanisha kwamba kufunua ukweli ambao uliuficha, makosa ambayo yalifichika.
a hidden mistake. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Do we confess?
Je, huwa tunakiri?
There are many times we want to cover it and polish sin to look like it is good.
Kuna mara nyingine unataka kuifunika na kuipakapaka dhambi ionekane kwamba si kweli, lakini Bwana anasema ya kwamba kuifunua,
But the Lord is saying, opening it up, that that sin is true, it is inside you.
ya kwamba ile dhambi ni kweli na iko ndani yako.
And so the Lord is saying, if we truly speak of our mistakes publicly or in a written way or in a way that somebody You are confessing to is listening, then it has to be truthful without hiding it.
Hivyo basi Bwana anasema Ya kwamba ikiwa tutakiri makosa yetu, lazima iwe ni ukweli na tusiwe tunaificha.
And that is why the Bible says if we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all our unrighteousness.
Hiyo ndiyo sababu Biblia inasema ya kwamba ikiwa tutakiri dhambi zetu, na pia yeye ni mwaminifu na yeye pia ni mwenye haki na atatusamehe makosa yetu na pia kutusafisha kutokana na kutokuwa na uhaki.
But allow me to go back to the heart.
Lakini niruhusu nikarudi kwenye moyo.
That there are many times we have not been able to confess
Kuna mara mingi hatujaweza kukiri
because we have allowed our hearts to continue in deception.
kwa sababu tumeruhusu mioyo yetu kuendelea katika udanganyifu.
That is where I'm dealing with today, or what I'm dealing with today.
Hapo ndipo hicho ndicho ambacho nashughulikia siku ya leo, ule udanganyifu wa moyo
The deceitfulness of the heart that has also deceived even Christians that are born again.
ambao pia hata umewadanganya Wakristo ambao hata wameokoka.
And that is why the Lord has been saying there will be few that will enter.
Na hiyo ndio sababu Bwana amekuwa akisema ya kwamba watakuwa ni wachache sana ambao wataingia.
What makes them to be few?
Ni nini hicho ambacho kinawafanya wawe wachache?
It is because of the condition of the heart.
Ni kwa sababu ya ile hali ya mioyo,
It is because of the deception of the heart.
ni kwa sababu ya udanganyifu wa moyo,
That for a long time we have been the church, but we have continued allowing the heart to deceive us.
ya kwamba kwa muda mrefu tumekuwa kanisani, lakini tumeendelea kuruhusu mioyo yetu kutudanganya kwamba tuko sawa.
To deceive us that we are okay. I want us to look at this scenario.
Nataka tukatazame mfano huu.
Jesus Christ said, pray at all times that you may not get into temptation.
Yesu Kristo akasema, ombeni kila wakati ili kwamba msije mkaingia kwenye majaribu.
He also said in Hebrews 10:25
Yeye pia akasema katika kitabu cha Waebrania 10:25 ya kwamba ushirika na wapendwa.
that fellowship with the brethren. Are we doing it?
Je, tunaifanya?
Are we doing it?
Je, tunaifanya?
For us, or for many of us, we only fellowship on Sunday.
Kwa wengi wetu huwa tunashiriki Jumapili peke yake.
And even that fellowship is not fellowship because after the service you have gone away, hata hujajua huyo overseer ako namna gani kumuongelesha, unamwambia, hey, it's long since we met.
Namwambia, ni muda mrefu tangu tulikutana.
Because fellowship is talking one with another.
Kwa sababu ushirika ni kuzungumza mmoja na mwingine.
But how many times do we come to church and after the service it is like somebody is chasing you out?
Lakini je, ni mara ngapi tumekuja katika ibada, lakini baada tu ya ibada unakimbia ni kana kwamba mtu anakufukuza.
That is also called deliberate sin.
Hiyo ndio ambayo tunaita zile dhambi za kimakusudi, kwa sababu haushiriki, haushiriki,
Because you are not fellowshipping. You are not sharing. Kujuliana hali.
haujuliani hali,
You have not taken time to know how is your friend doing.
hata hujachukua muda wa kujua je, rafiki yako anaendeleaje.
That is fellowship.
Hiyo ni ushirika.
The Lord is saying, if we continue in sin,
Bwana anasema ya kwamba ikiwa tutaendelea katika dhambi,
then that is called deliberate sin, and it has no cure.
basi hiyo inaitwa ile dhambi ya kimakusudi, na pia hiyo haina tiba,
And this comes from the heart.
na hii inatoka kwenye moyo.
I want us to look at Mark chapter 7, verse 21.
Nataka tukatazame kitabu cha Marko 7:21.
Today, I really want us to address the heart.
Siku ya leo nataka hakika tushughulikie moyo,
And we are addressing something that is inside you, not in somebody else's body.
na tunashughulikia kitu ambacho kiko ndani yako na hakiko katika mwili wa mtu mwingine.
Because if we really want to enter heaven,
Kwa sababu ikiwa hakika tunataka kuingia mbinguni,
we have to allow this word of God to change us.
lazima turuhusu neno hili lake Bwana litubadilishe.
Otherwise, it will be useless coming to church and going, coming. It will reach a time when the word will judge you.
La sivyo itakuwa ni bure kuja kanisani na kurudi, kuja kanisani na kurudi.
Joseph said, what I dreaded came to happen.
Yosefu akasema ya kwamba kile ambacho kinakuja kutendeka, kuna mara mingi tunasikiliza neno lake Bwana,
There are many times we listen to the word of God. And if we are not careful to do it,
na kama hatutamakinika kuitenda, hilo neno ambalo ulilisikia litakuhukumu.
that word that you heard will judge you. Mark chapter 7, verse 21 to 23.
Kitabu cha Marko 7 mstari wa 21 mpaka wa 23 inasema,
It says, for it is from within, out of a person's heart. Now, I want us to look at this, the framing of this sentence.
nataka tukatazame jinsi hiyo sentensi imewekwa.
It says, for it is from within,
Inasema ya kwamba ni kutoka ndani, ndani yako.
within you. And then it says, out of a person's heart, that heart that is within you.
Kisha inasema kutoka kwa moyo wa mwanadamu, kumaanisha ya kwamba huo moyo ambao uko ndani yako, huo moyo ambao uko ndani yako
That heart that is inside you. It is from within, not without.
ni kutoka ndani, sio nje.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
That the many times we are in sin
Ya kwamba kuna mara mingi sana uko katika dhambi
is because of An inner being,
Ni kwa sababu ya ule mtu wa ndani, ile ambayo iko ndani yetu,
that which is inside us. It is from within that sins come from us.
ni kutoka ndani. Hapo ndipo dhambi zinatoka kwetu sisi.
And then it says, out of a person's heart,
Kisha nasema ya kwamba kutoka katika moyo wa mtu,
it is within, and then it now comes out.
ni kutoka mule ndani, alafu sasa inajitokeza nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Iko ndani na chenye kiko ndani sasa kinatoka nje.
Iko ndani na kile ambacho kiko ndani sasa kinatoka nje.
It is from within, out of a person's heart, that evil thoughts come. And then the first evil thought that usually comes and has killed the generations from Genesis chapter 6.
Yale mawazo mabaya ambayo yametoka ya kwanza ambayo imewaua watu kutoka katika kitabu cha Mwanzo 6.
From Genesis chapter 6
Kutoka katika kitabu cha Mwanzo 6
all the way to the New Testament,
kote kote mpaka katika Agano Jipya,
where the New Testament now says, if you look at a woman like this and you admire her,
mahali ambapo sasa Agano Jipya inasema ya kwamba ikiwa tu utamtazama mwanamke kama hivi kisha umtamani,
you are already counted as having committed sexual sin.
wewe tayari umehesabika kana kwamba umetenda dhambi za usherati.
If you look at a man
Ikiwa utamtazama mwanaume
and you admire him sexually,
kisha umtamani kingono,
you are already counted as having done the sin.
wewe tayari umehesabiwa ya kwamba umetenda dhambi za usherati.
So in this list here,
Hivyo basi katika orodha hii hapa
the list number one sin
ya kwanza kabisa, ile dhambi ya kwanza kwenye orodha ambayo Bwana anaikemea,
that the Lord is rebuking. And this is the sin that our fathers, the mightiest prophets, rebuked when they came to the church landscape.
na hii ndiyo dhambi ambayo mababa zetu manabii wakuu kabisa wake Bwana waliikemea walipokuja katika maeneo ya kanisa.
That was the first sin that he rebuked.
Hiyo ndiyo ilikuwa dhambi ya kwanza kabisa alikemea, na kamwe katu hawajakoma kuikemea.
And he has not stopped rebuking it. But because human beings get used to things and then they go back to where they were,
Lakini kwa sababu wanadamu huwa wanazoea vitu kisha wanarudi mahali walipokuwa pale mwanzo, hiyo dhambi tayari imerudi kwenye kanisa.
that sin has already come back to the church. But the Lord is telling us today that evil thoughts come from the inward part of a human being,
Lakini Bwana anatuambia leo hii ya kwamba mawazo mabaya yanatoka katika sehemu ya ndani ya mwanadamu ambayo ni moyo,
which is the heart, that we said is deceitful.
ambayo tulisema ya kwamba moyo ni mdanganyifu, inakudanganya na kukusababisha
It cheats you and makes you do a sin deliberately.
ufanye dhambi kimakusudi, dhambi ya kimakusudi.
Intentional sin. And the Lord is rebuking the first sin that comes from the heart
Na Bwana anakemea, na ile dhambi ya kwanza ambayo inatoka moyoni
is sexual immorality.
ni usherati.
Somebody cannot just get into sexual immorality from nowhere.
Mtu hawezi ingia tu katika usherati pasipo na mahali pa ilianzia.
It starts from the heart.
Ilianzia kwenye moyo,
And then it comes to the mind.
kisha inakuja kwenye mawazo.
That is what the Lord is saying.
Hapo ndipo Bwana anasema
He examines the mind.
ya kwamba anachunguza mawazo.
What is it that is going through your mind?
Je, ni nini hicho ambacho kinapita katika mawazo yako?
And then it says, theft.
Kisha nasema wizi.
In Malachi,
Katika Malaki,
Prophet Malachi asks and he says, people say, how have we robbed God?
Nabii Malaki anasema na kuuliza ya kwamba watu wanasema, je, tumemwibiaje Bwana?
And so people today in the church will ask, how are we involved in theft?
Hivyo basi watu leo hii katika kanisa wanaweza kuuliza ya kwamba je, tunahusikanaje katika wizi?
Sijabomoa nyumba ya mtu,
Mimi sijabomoa nyumba ya mtu.
sijaiba pesa ya mtu.
Mimi hata sijaiba pesa ya mtu.
But the Lord is putting theft as point number 2 or sin number 2.
Lakini Bwana anaiweka wizi kama dhambi ya pili.
Could it be that we are in the church, but the Lord is saying we are involved in theft every new day?
Je, yawezekana ya kwamba tuko kanisani ilhali Bwana anasema ya kwamba tunajihusisha katika wizi kila siku mpya?
Theft does not mean you are stealing somebody's property.
Wizi haimaanishi ya kwamba unaiba vitu vya mtu.
But you also can look at our Christian life, we steal God's time.
Lakini pia tunaweza tazama maisha yetu ya Kikristo, huwa tunamwibia Mungu wakati.
Like each one of us has accepted to come to church on Sunday.
Kama vile kila mmoja wetu amekubali kuja kanisani siku ya Jumapili.
But what time do you come?
Lakini je, huwa unakuja saa ngapi?
What time do you come?
Wewe huwa unakuja kanisani saa ngapi?
You will want to come at 10:30 or 11.
Utataka kuja saa 4:30 ama hata saa 5.
And then you are the first person to leave at 1.
Alafu wewe ndiwe yule mtu wa kwanza kuondoka saa 7, masaa mawili peke yake.
2 hours. You have stolen from God.
Umemwibia Bwana,
Because he has said, let there be a Sabbath rest.
kwa sababu amesema ya kwamba uacha na kuwe na pumziko ya Sabato.
And for us Christians, we allowed the Sunday to be our Sabbath rest.
Na kwetu sisi tukairuhusu Jumapili iwe siku yetu ya pumziko ya Sabato.
But how many times do we steal from God?
Lakini je, ni mara ngapi tumemwibia Bwana?
To a point that when the church service goes up to 3, somebody complains.
Kwa kiwango ya kwamba wakati ibada ya Jumapili inapoenda mpaka saa 9 jioni mtu analalamika.
But I thought that was God's day.
Lakini mimi nilikisia kwamba hiyo ilikuwa ni siku yake Bwana.
You've been busy from Monday to Saturday.
Umekuwa na shughuli zako kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi.
The Sunday is supposed to be given to God.
Basi Jumapili yapaswa tumpatie Bwana.
You are supposed to even rest and listen to what God is saying.
Hata unapaswa kupumzika na usikilize kile ambacho Bwana anakisema.
But even on that Sabbath rest, your ears and your heart is not resting.
Lakini hata kati ya hiyo siku ya Sabato ya pumziko, mawazo yako na pia masikio yako hata ya pumziko,
Uko na mahangaiko mingi, hata mhubiri akihubiri unaangalia saa. Mahangaiko.
mahangaiko,
Stealing from God.
ukimwibia Bwana.
Na kitu ya kushangaza ni kwamba wenye wanakuja wamechelewa ndio wanahangaika hata zaidi, wanaangalia. Sasa kwa nini ulikuja? Kama unataka kupimia Mungu saa. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
The Lord is saying,
Bwana anasema
this unrest comes from the heart.
ya kwamba hii hali ya kutotulia inatoka kwenye moyo.
And so the Lord gives the list and says sexual immorality, theft, murder.
Bwana anapeana ile orodha na kusema ya kwamba usherati, wizi, uuaji.
You may not have killed somebody like Cain,
Labda haukuwa mtu kama Kaini,
but you have killed by the way you talk.
lakini umeua kutokana na jinsi vile unavyozungumza.
The Bible says when you call somebody raka, then umekuwa muuaji.
Biblia tayari umekuwa muuaji.
When you are annoyed with somebody, you are bitter with somebody for many, many days.
Wakati kuna machungu na umekasirishwa na mtu kwa siku mingi mingi kabisa, Bwana anaita hiyo mauaji.
The Lord calls that murder. And that is why when the Lord speaks to the children of Israel anawaambia, do not come before me with defiled hands.
Hiyo ndio sababu wakati Bwana anaponena na wana wa Israeli anawaambia kwamba msije mbele zangu na mikono ambayo imenajisika.
There are many of us, as we lift up our hands in worship,
Kunayo mara mingi tunainua mikono yetu katika ibada.
the Lord is looking at our hands as blood-stained.
Bwana anatazama mikono yetu kama vile iko na damu.
Because at one point you have fought with somebody and you feel like you want to kill them.
Kwa sababu kwa wakati fulani ulipigana na mtu na ukajihisi kana kwamba unataka hata kumuua.
You are annoyed and you have killed them in the spirit.
Wewe umekasirika na umewaua kiroho.
You have called them names.
Umewaita majina.
That is killing.
Hiyo ni kuua.
Let's continue to the next.
Wacha tuendelee kwa inayofuata.
The things that come from the heart.
Vitu vinavyotoka kwenye moyo.
Adultery.
Uzinzi.
Adultery is where somebody is involved with an affair with somebody's husband or wife.
Uzinzi ni wakati ambapo mtu anajihusisha katika usherati na mke ama mume wa mtu.
You are married, but you are still involved in sexual sin with somebody else's husband or wife.
Umeoa lakini bado unajihusisha katika dhambi za usherati na mke ama mume wa mtu mwingine.
That is what happens in church.
Hicho ndicho ambacho kinatendeka kanisani.
What plans do you have for me? Watu wa technical. Sasa mumeamua hii mambo ni mbaya. Niko na Biblia. Nitasoma. Tuendelee. So the next one is greed.
Ile ambayo inafuata ni tamaa mbaya.
Greed.
Tamaa mbaya, ulafi.
Yaani ulafi. Na sitaki niongee juu ya hiyo sasa leo. Si mnajua tu. Greed. The next one is malice.
Ulafi. Ile ambayo inafuata ni uovu.
Malice. Malice ni? You are malicious. Yaani uko na njama ama
Njama potovu.
jambo mbaya. Njama mbaya. Kiswahili kinanitatanisha. Uko na njama mbaya juu ya mtu fulani, juu ya mambo fulani, eh? Uko na uchungu, kuna uchungu hata ukiona mtu umebadilisha sura hivi, wamama wanafanyanga hivi. Ni kumaanisha that is malice.
Hiyo ni njama mbaya.
Yaani hujampenda hata kidogo.
Hata hujampenda hata kidogo.
Malicious. Yaani unamtakia mambo mabaya.
Na siko ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I say today we have to address the heart. Because if we are not careful with the heart, we may enter hell.
Nilisema siku ya leo lazima tushughulikie moyo. Tusipomakinika na moyo basi tunaweza ingia jehanamu.
We may be coming to church and finally go to hell.
Tunaweza kuwa tunakuja kanisani kisha mwishowe tuelekee jehanamu.
These are simple things that we read every day.
Haya ni mambo rahisi sana ambayo tunasoma kila siku.
But the Lord is looking at them seriously as serious issues that will defile the wedding garment.
Lakini Bwana anayatazama kumaanisha kama dhambi za kumaanisha itakayo najisi lile vazi la harusi.
A dot on the wedding garment will disqualify you from entering. Doa.
Doa katika vazi la harusi litakufanya usije ukaingia.
Tumepata tena there is deceit here.
Tumepata pia kuna udanganyifu hapa.
The character of the heart.
Ile tabia ya moyo iko hapa tena.
It is here again. Malice, deceit, lewdness.
Ile nia mbaya, udanganyifu, ufisadi.
How do we explain? Kiswahili inasema nini kwa lewdness?
Inasema nia mbaya,
Nia mbaya. Ni kweli? Hebu tufuate hiyo list. Inasema malice,
inasema kwamba nia mbaya,
deceit, lewdness.
udanganyifu, ufisadi.
Kuna ufisadi ndani ya kanisa, si ni ukweli? Ufisadi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ufisadi ni ile pengine umepewa kazi fulani ndani ya kanisa, lakini sasa kwa sababu pengine hiyo jambo imechukua muda, kuna vile utasema tu, hii pesa si ilikuwa 100, mlisema ilikuwa 200, 100. Mimi nilipata 100. Na kwa sababu hakuna mtu aliona simu yako, watu watakubali ni 100. Lakini Mungu anajua ni ngapi? 200 hata 500. Ufisadi.
Ufisadi.
I've always seen people, even in our families,
Kila wakati mimi nimeona watu hata katika familia zetu,
when there is maybe a calamity, maybe somebody has passed on,
wakati labda kuna shida, labda kuna mtu amekufa,
and there is contribution.
na pia kuna ile mchango.
This is where ufisadi inashika mpaka Wakristo.
Hapa ndipo mahali ambapo ufisadi unawashika mpaka hata Wakristo.
So unaambia watu mnichangie, nimefiwa.
Unaambia watu, mnichangie nimefiwa.
Kuna wali ya family na kuna yako.
Unaanzisha ukurasa wa familia, pia unaanzisha ukurasa wako mwenyewe.
Sasa hii yako haitafika huko. Itakuwa yako ya kujipanguzia machozi. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Na kama utaulizwa leta yako ya group yako utapeana nusu, hiyo ingine ni. These are some of the things that maybe unaona ni haki yako ama haina shida, but the Lord is counting them as ufisadi.
Lakini Bwana anaihesabu ya kwamba ni ufisadi.
And then anasema the next one ni nini?
Wivu.
Envy.
Wivu.
Kuna watu wako na wivu yenye hata mtu akinunua koti mpya anasikia inakata. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Inakata. Badala ya kusema ni smart, ataambia watu siku hizi anajionyesha. Ukisikia mtu anasema hivyo ni wivu. Hiyo inaitwa wivu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
That character comes from the heart.
Hiyo tabia inatoka kwenye moyo.
And the Lord is saying it defiles a human being.
Na Bwana anasema ya kwamba inamnajisi mwanadamu.
Mtu akinunua kitu mpya ama ajenge, ako na wivu, anasikia ingekuwa yake. Haleluya.
Haleluya.
Hata leo askofu anunue kofia mpya, hii sio mpya, ni nzee jamani, ni imekaa 3 years now I think. Najua ukikuwa na at least hata ukibadilisha it looks new every day. Mwingine anasema siku hizi kanatumia tu ile sadaka kununua vitu. Anasikia inamkata. The Lord is saying that sin will take you to hell.
Bwana anasema ya kwamba hiyo dhambi itakupeleka jehanamu.
Slander.
Matukano.
I'm talking about the things that are in the heart that is deceitful, that takes many Christians to church. I said it is a simple preaching, but it takes people to hell.
Nilisema ya kwamba ni mahubiri rahisi sana, lakini nawapeleka watu jehanamu.
The heart.
Moyo.
There is slander.
Kuna matukano. Matukano.
Ama masengenyo.
Ama masengenyo.
Nafikiri slander ni masengenyo.
Masengenyo.
Kama kuna watu wamehitimu, ni kuhitimu, ni watu wa toba na masengenyo, tutawapea trophy. Bwana asifiwe. Ukikuta watu wawili wa toba, kama sio mtu mmoja wa toba wanaongea juu ya, nashindwa kwa nini wasiongee juu ya Biblia? Kwa nini wasiseme na kweli Yesu anarudi? Ukiona mambo ya Middle East. Lakini sasa watasema nani alifanya hivi? Yaani, shindu shina. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Shida iko wapi?
Shida iko wapi?
That we have gone back to basic. Inasema basic teaching.
Tumerudi katika yale mafundisho ya kimsingi.
That was basic teaching. Wacha kusengenyana.
Hayo yalikuwa ni mafundisho ya kimsingi ya kwamba wacha kusengenyana.
Lakini sasa utasikia anasengenya bishop.
Ndio nasikia anasengenya askofu.
Hata siku hizi sisi ndio tunajua kuongea juu ya the anointed of the Lord, na Biblia inasema usimguze. Lakini sasa ni kama toba tumepewa ruhusa kuguza. Hata tunaweza kuhitimu kuongea juu ya manabii. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ukishamalizana na Archbishop, sasa nani next? Si ni manabii wa Mungu. Na mtu hataki kuambiwa hiyo ni dhambi. Anasema ni reality, ni tunaongea reality, lakini sasa si reality uambie mwenyewe.
Si kama ni uhalisia basi mwambie mwenyewe tu.
Ukuje uniambie reality yangu, usiambie Overseer Choge.
Enda mwambie tu askofu uhalisia, usimwambie mwangalizi Choge.
That is a true Christian. You face somebody head on.
Huyo ni Mkristo wa kweli, unakumbana na mtu mmoja kwa moja.
Slander is killing the church. Is defiling.
Masengenyo inaua kanisa.
If we were to look at, I had wanted to teach about the seven churches, but I know the Lord will give me time.
Nilitaka kufundisha kuhusu, najua Bwana atanipatia muda wa kufundisha kuhusiana na yale makanisa 7.
But as we look at the garment in Revelation 19,
Tunapotazama lile vazi katika kitabu cha Ufunuo Yohana 19,
it talks about spotless, pure, without a dot.
inanena ya kwamba haina doa, ni safi pasipo na doa lolote.
But these are the dots, brethren.
Ya kwamba lakini haya ndiyo madoa wapendwa.
These are the dots that will make us look at the door having been locked.
Haya ndiyo madoa ambayo yatatusababisha tutazame mlango ukiwa umefungwa, kisha tubishe mlango ilhali Bwana anasema ya kwamba hapana, siwajui.
And knock, and the Lord says, I do not know you. The things that will make the church to be called, I do not know you, are these dots that I'm talking about today.
Mambo ambayo yatasababisha kanisa ligonge mlango na waambie ya kwamba siwajui ni haya mambo ambayo nazungumzia siku ya leo: masengenyo, usuda,
The slander, the malice, the greed, the lewdness, the envy, the arrogance. Sasa ndio hiyo arrogance.
majivuno.
Jana tukitoka Nakuru tukaambiwa kuna driver mwingine wa Nissan alisema, hata hatukuwa tumeanza demonstration, alisema nikiona tu watu wa toba afadhali niingie kwa msitu nitafute huko, kwa sababu hawatoki kwa barabara. Very arrogant.
Wako na kiburi kabisa.
Na kweli ukiwaona hata Menengai usiku wakitembea kwa barabara ni kama barabara ni yao. Hata mmoja peke yake anakaa katikati. Anakaa katikati ya barabara.
Nakaa katikati ya barabara kabisa.
The spirit, yani tunaona ni kama sisi ndio. That is called arrogance.
Hiyo inaitwa kiburi.
You may look for another meaning of arrogance, but hiyo peke yake ya kukwamilia mahali. Hautaki kuambiwa.
Hautaki kuambiwa.
That is arrogance. You are arrogant.
Hiyo ni kiburi. Wewe uko na kiburi.
You cannot be corrected.
Hauwezi rekebishwa.
You cannot be rebuked.
Hauwezi kemewa.
When you are rebuked, you go to another church.
Unapokemewa unaenda katika kanisa lingine.
That is called arrogance.
Hiyo inaitwa kiburi.
And that is a stain on the garment.
Na hiyo ni doa kwenye vazi.
Some people cannot be corrected.
Watu wengine hawawezi rekebishwa.
Yaani utatafuta lugha mzuri ndio uambie yeye dhambi yake. Yaani utafute tu kuambia nani, unajua Yesu alisema. Ndio sasa umweleze, na unajua Hizi vitu zinapatikananga ndani yetu, hata wewe inaweza kupatikana. Yaani unataka kumfurahisha ndio asikasirike aende. Si mnapea wachungaji kazi ngumu nyinyi? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ati sasa lazima upembelezwe ndio uambiwe tu kwa upole. Na dhambi ni dhambi.
Dhambi ni dhambi.
The Lord is saying arrogance is sin.
Bwana anasema ya kwamba kiburi ni dhambi.
The Lord is saying slander is sin.
Bwana anasema ya kwamba masengenyo ni dhambi.
And folly. Folly ni nini kwa Kiswahili?
Na pia upumbavu.
Upumbavu, vitu tu yenye haina maana.
Vitu ambavyo havina maana yoyote.
Ndio tumejiingiza, tumerudi sasa kwa ile kutambaa tena.
Tumejirudisha katika ile kutambaa.
Folly. Mambo yenye tulikuwa tumeonywa tusifanye mbeleni, tumerudi huko.
Upumbavu tu.
Na ukiambiwa unasema hapana, hakuna shida. How can a person in the ministry sahi
Yawezekanaje mtu katika huduma sasa hivi
go back to plaiting na kusema haina shida? Plaiting is the glory of a woman.
arudi katika kushuka nywele na anasema hakuna shida, eti nywele ni utukufu wa mwanamke, ilhali tumefundishwa
Hair is the glory of a woman. Yet we have been taught that that is the devil's workshop.
ya kwamba hiyo sasa ndiyo karakana ya Ibilisi.
That as you plait your hair, you are doing exactly what Jezebel does.
Unaposhuka nywele yako unafanya kile ambacho haswa Jezebel alifanya,
That a worshiper will want to hide her hair ndani ya kitambaa na kuinua mkono vizuri, na tumeambiwa the Lord searches. I may not see it, but the Lord has already seen.
ya kwamba Bwana anaiona, ilhali Bwana tayari ameiona.
As you are planning at home na kuweka style vizuri yenye hakuna mtu atajua, lakini kuna Mungu mbinguni anajua.
Kunaye Mungu aliye mbinguni na anajua.
That is a spot on the garment.
Hilo ni doa kwenye vazi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
The Lord is talking to us about basic things,
Bwana ananena kwetu kuhusiana na vitu vya kimsingi, lakini sisi tumekataa kusikiliza.
but we have refused to listen. I want us to look at 1 Samuel chapter 16 verse 7.
Nataka tutazame Samueli wa kwanza 16:7.
1 Samuel chapter 16
Kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wake wa 7.
verse 7. Chapter 16 verse 7. But the Lord said to Samuel, do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. Meaning the Lord was saying, it is not the physical,
Kitabu cha Samueli, Bwana alikuwa anasema ya kwamba sio ya kihalisia,
but the acceptance before God starts from the heart.
lakini kukubalika mbele zake Bwana inaanzia moyoni.
He says, do not look at him.
Anasema usimtazame.
Do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things people look at. People look at the outward appearance, but the Lord looks at the heart.
Anasema ya kwamba usitazame sura yake wala kimo chake, kwa kuwa nimemkataa. Bwana hatazami katika vile vitu mwanadamu anavitazama.
The heart that we saw.
Mwanadamu, ile moyo ambayo tuliona, mwanadamu hutazama katika sura ya nje, lakini Bwana hutazama moyoni, ule moyo tuliouona,
The sins that are in the heart is what the Lord first searches.
zile dhambi ambazo ziko ndani ya moyo. Hicho ndicho kile ambacho Bwana kwanza kabisa anachunguza.
So how is your heart?
Hivyo basi, je, moyo wako uko aje?
Proverbs 21 verse 2. Let me just read very quickly because I want to finish. Then we can do a few things here.
Wacha nisome kwa haraka kabisa kwa sababu nataka kumaliza.
Proverbs 21 verse 2.
Kitabu cha Mithali 21:2.
Proverbs, you can write it.
Unaweza iandika.
Please make sure you read it at home.
Hakikisha unaisoma kule nyumbani.
Proverbs 21 verse 2.
Kitabu cha Mithali 21:2.
The Bible says, a person may think their own ways are right,
Biblia inasema ya kwamba mwanadamu anaweza dhani ya kwamba njia zao wenyewe ziko sawa,
but the Lord weighs the heart.
lakini Bwana anapima moyo.
It is the Lord who weighs the heart.
Ni Bwana ambaye anaupima moyo.
He sees what is in the heart.
Anaona kile ambacho kiko moyoni, anachunguza moyo.
He searches the heart. So let us be a people that are always asking the Lord to look at our hearts again.
Wacha tuwe wale watu ambao kila wakati wanamuuliza Bwana akaweza kuchunguza moyo wao mara tena.
Search your heart again and ask the Lord to show you what is in your heart.
Moyo wako mara tena na umwombe Bwana akaweze kukuonyesha kile ambacho kiko moyoni mwako.
We should always protect the heart.
Kila wakati lazima tuuchunge moyo, lazima tusalimishe moyo kwake Bwana ili kwamba akaweze kukugeuza, ili kwamba akaweze kuleta marekebisho ndani yako, ili kwamba Bwana akaweze kuleta upya ndani yako.
We should surrender the heart to God, that he may transform you, that he may bring change in you, that the Lord may bring a renewal in you. That is Romans 12.
Hiyo ni Warumi 12.
He says, be ye renewed.
Anasema ya kwamba
You have to be renewed in your mind.
lazima uishwe.
Romans 12.
Kitabu cha Warumi 12.
Very quickly, Romans 12 verse 1 2.
Kwa haraka kabisa, kitabu cha Warumi 12:1-2.
Be ye renewed in your minds. Therefore, I urge you, brothers and sisters. He is talking to the church.
Ananena na kanisa na kusema ya kwamba
All these things that the Lord is addressing are the things that are in the church.
hivi vitu vyote ambavyo Bwana anazungumzia ni vitu ambavyo viko kanisani.
He says, therefore I urge you, brothers and sisters,
Anasema ya kwamba kwa hivyo ninawasihi ndugu zangu na dada zangu, kwa rehema zake Mungu,
in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice,
muitoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
holy and pleasing to God.
takatifu na inayompendeza Mungu.
This is your true worship and proper. This is your true worship
Hii ndiyo ibada yenu ya maana.
and proper what? You did not. Verse 2, the last. This is your true worship. This is your true and proper worship.
Hii ndiyo ibada yenu ambayo ni kweli na pia ambayo inapaswa.
So, if you want to be a true worshiper,
Kama unataka kuwa mwabuduwa wa kweli,
then you need to be renewed in your mind.
basi wapaswa kufanywa upya katika mawazo yako.
He says, do not conform to the pattern of this world.
Anasema ya kwamba msifuatishe tena katika mitindo ya ulimwengu huu.
What is the pattern of the world?
Je, mitindo ya ulimwengu ni ipi?
The dressing in miniskirts, the dressing in nudity, the plaiting of hairs.
Kule kuvalia katika virinda ngoma, kuvalia ukiwa ni kana kwamba uko uchi, kushuka nywele, hiyo ni ulimwengu.
That is the world. Do not conform to the pattern of this world,
Msiufuate mtindo wa ulimwengu huu,
but be transformed by the renewing of your mind.
lakini mkageuzwa na kufanywa upya kwa nia zenu.
When your mind is renewed, then it comes from the heart.
Wakati moyo wako umefanywa upya, basi natoka moyoni, ya kwamba moyo wako sasa umeponywa,
That the heart has been healed. Then you will be able to test and approve what God's will is.
basi utaweza kuonja na kuhakikisha ya kwamba nini mapenzi ya Mungu ni mema yanayopendeza na pia yaliyokamilifu machoni pake.
His good, pleasing, and perfect. Good, pleasing, and perfect.
Mema yanayopendeza na pia ambayo yamekamilika.
Is your sacrifice as you come to church,
Je, dhabihu yako unapokuja kanisani, je, ni nzuri?
is it good? Is it pleasing to God?
Je, inampendeza Mungu?
Is it perfect?
Na je, imekamilika?
God needs a perfect sacrifice.
Mungu anahitaji dhabihu iliyokamilika.
Proverbs chapter 4 verse 23.
Kitabu cha Mithali 4:22.
Proverbs 4:23.
Kitabu cha Mithali 4:22.
We are talking about the heart that is with us.
Tunanena kuhusiana na moyo ambao uko pamoja nasi, yule adui aliye ndani,
The enemy within. The enemy within.
adui aliye ndani.
Proverbs 4:23.
Kitabu cha Mithali 4:22
It says, above all else, guard your heart.
inasema ya kwamba juu ya kila kitu chunga moyo wako, kutoka na kila kitu kile ambacho nakifanya.
For everything you do. Everything. I want you to underline the word everything.
Nataka kupigilia mstari neno kila kitu, kila kitu ambacho nakifanya.
Everything you do. If today you abuse somebody,
Ikiwa siku ya leo utamtusi mtu, imetoka moyoni.
it has come from the heart. If today you get into sexual immorality, it has come in from the heart.
Ikiwa siku ya leo utaingia katika usherati, imetoka moyoni mwako.
The Lord is saying, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it.
Bwana anasema ya kwamba juu ya kila kitu chunga moyo wako, maana kila kitu ambacho nakifanya inatoka moyoni mwako.
Psalms 51 verse 10.
Kitabu cha Zaburi 51:10.
I'm finishing.
Namalizia.
Psalms 51 verse 10.
Kitabu cha Zaburi 51:10 inasema, kitabu cha Zaburi 51
It says, 51 verse 10. Create in me a pure heart, O Lord.
anasema ya kwamba niumbie moyo mpya, e Bwana.
So somebody must be asking, so what do I do?
Lazima mtu anaweza kuwa anauliza, je, nifanye nini?
The answer is that you cry to God
Jibu ni ya kwamba ukamulilia Bwana,
and tell him to create in you a pure heart.
kisha umwambie Bwana ya kwamba akakuumbia moyo safi.
He says, create in me a pure heart,
Anasema ya kwamba e Mungu, niumbie moyo safi, e Mungu,
O God, and renew a steadfast spirit within me.
na uifanye upya roho ya udhabiti ndani yangu.
This is the heart that we need.
Huu ndio moyo ambao tunahitaji, moyo ambao ni dhabiti, ambao kamwe katu hauwezi tikiswa, ambao hauwezi shawishiwa ufanye dhambi.
A steadfast heart that cannot be shaken, that cannot be convinced to do sin. A heart
Moyo
That is always desiring to be pure.
Ambao kila wakati unatamani kuwa safi.
That is the prayer you should be making.
Hilo ndilo ombi wapaswa uwe unafanya, ya kwamba niumbie uwe moyo safi
Create in me that pure heart and a steadfast spirit that does not backslide.
na roho thabiti ambayo kamwe katu hairudi nyuma.
You cannot be this Christian that backslides today, tomorrow you come to church, the other day you are backslidden.
Hauwezi kuwa huyu Mkristo ambayo siku ya leo umerudi nyuma, kesho unakuja kanisani, kesho kutwa pia unarudi nyuma.
You need to pray
Unahitaji kuomba
and ask God to give you a pure heart and that steadfast spirit, a spirit that does not faint on the way.
na umwombe Bwana kupatia moyo safi na pia roho thabiti, roho ambayo kamwe katu haianguki njiani.
Today, this morning, I was listening to the testimony of Overseer Ann, the principal.
Siku ya leo, asubuhi ya leo, nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mwangalizi Ann Principal, kwake yeye kufika mahali alipo kuwa mwalimu mkuu, lazima awe ni mwalimu mkuu wa ngazi ya juu.
For her to reach where she is, to be a principal, and I think she must be a senior principal. You need to be steadfast in your leadership.
Lazima uwe thabiti katika uongozi wako.
She was telling me of her testimony, the way she would wake up all the way from Soi
Alikuwa ananipatia ushuhuda wake jinsi vile alikuwa anaamka asubuhi kabisa kote kote kutoka kule Soi, kisha afike katika shule iliyoko kule Chepkanga saa 1,
and reach a school that is in Chepkanga, the other side, at 7. And not one day, but all the time that she was in that school.
na sio siku moja, lakini kila wakati alipokuwa katika ile shule.
And then she tells me that every Sunday morning,
Kisha akaniambia kwamba kila asubuhi ya Jumapili wanaamuka saa 10 asubuhi na kufanya maandalizi.
they wake up at 4 and make preparations. And she tells the family members, nobody should visit me on Sunday.
Naye anaambia wanafamilia kwamba mtu yeyote asinitembelee siku ya Jumapili.
She's here.
Ako hapa,
That she cannot allow members of the family to stop her from going to church.
ya kwamba hawezi ruhusu wanafamilia wake wakaweze kumkomesha kwenda kanisani Jumapili.
That everybody in the family knows you cannot visit Anne on Sunday.
Ya kwamba kila mtu katika familia yake anajua ya kwamba hauwezi mtembelea mwangalizi Ann siku ya Jumapili.
Is that true, Overseer?
Je, mwangalizi Ann sio ni kweli?
Very true.
Ukweli kabisa.
That is being steadfast.
Hii ni kuwa dhabiti
That nobody should bring nonsense on Sunday.
ya kwamba mtu yeyote asije akaleta upuzi siku ya Jumapili.
Sunday is a Sabbath rest.
Siku ya Jumapili ni siku takatifu ya Sabato.
She has to come to church.
Amekuja kanisani,
Aweke vitu, anaambia watu shuleni, mimi sikuji hiyo shule on Sunday.
anawaambia watu hapana, mimi sikuji katika hiyo shule siku ya Jumapili.
Lakini watu wetu, watu wanajua unaweza kupewa shift on Sunday, hauna shida.
Unaweza pewa tu zamu siku ya Jumapili, hauna shida kabisa.
Declare your stand na waambie hiyo kampuni, as for me, I go to church on Sunday.
Tangaza msimamo wako na uambie hiyo kampuni ya kwamba kwangu mimi nitaenda kanisani siku ya Jumapili.
Bwana Yesu, naona hawa watu hawajakubali. Wanasema tunatafuta pesa. Na Sunday shift inakuwa na double.
Ile zamu ya Jumapili huwa tunalipwa maradufu.
Hiyo sasa ni kudanganya Wakristo.
Hiyo ni kudanganya Wakristo.
Wanaweza kupea double ndio waone kama Ukristo yako ni.
Watakulipa maradufu ndio wachunguze waone kama Ukristo wako ni vuguvugu.
So the Lord is saying you pray for yourself.
Bwana anasema ya kwamba ujiombee,
And you ask God to give you a steadfast spirit that cannot be moved.
kisha umwombe Bwana kupatia roho thabiti ambayo haiwezi kusongeshwa,
That you make deliberations concerning your life and your family.
ya kwamba ukaweze kufanya maamuzi kuhusiana na maisha yako na pia maisha ya familia yako,
That as for me and my family, we go to church first.
ya kwamba kwangu mimi na familia yangu tunaenda kanisani kwanza.
No visitors on Sunday.
Hakuna wageni Jumapili.
Lakini utasikia mtu anakuambia, Bishop,
Ati askofu,
nilipata wageni walinitembelea.
mimi nilipata wageni walinitembelea.
The Lord is saying we need to have a steadfast spirit.
Bwana anasema ya kwamba tunahitaji kuwa na roho thabiti.
Kuna mzee hapa alienda mahali alikuwa akiniita ananiambia, Bishop,
Alikuwa ananiambia askofu,
leo nimeenda kibarua.
leo nimeenda kibarua.
Naambia sawa baba. Sasa mtu akishafika huko utamtoa. Let's read from Proverbs, not Proverbs, but Ezekiel 36.
Tusome kitabu cha Ezekieli 36.
We are looking at the solutions of this heart. How do we change this heart so that it does not deceive us?
Tunatafuta suluhisho za moyo huu. Je, tutaubadilishaje moyo huu ili kwamba usije kutudanganya?
We have seen in Psalms 51 that you pray over it and tell God, please give me a pure heart,
Tumeona katika Zaburi ya 51 ya kwamba unaomba juu yake na kumwambia Bwana, tafadhali nipe moyo safi,
a heart that does not have slander,
moyo usiokuwa na masengenyo,
a heart that does not have immorality.
moyo usiokuwa na usherati.
Give me a steadfast spirit that cannot be shaken in and out of season.
Hebu nipe roho thabiti, roho ambayo kamwe haiwezi tikiswa kwenye majira na nje ya majira.
I will believe in this God.
Mimi nitaamini ndani ya huyu Mungu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ezekiel 36, verse 26.
Kitabu cha Ezekieli 36 mstari wake wa 26.
Ezekiel 36 verse 26.
Ezekieli 36:26.
The Lord says, I will give you a new heart.
Bwana anasema ya kwamba nitawapa moyo mpya.
This is very, I think I need time to teach. When I find time, I'll teach. It talks about a new heart, meaning the heart that you are born with is not the right heart.
Nitakapopata muda nitafundisha. Inanena kuhusiana na moyo mpya, kumaanisha kwamba ule moyo uliozaliwa nayo sio moyo ambao unafaa.
Iko na damu ya ukoo.
Iko na damu ya ukoo, iko na roho ya uongo,
Iko na roho ya uongo. Iko na roho ya ukabila.
iko na roho ya ukabila.
That heart yenye ulizaliwa nayo iko na tamaa ya usherati.
Huo moyo uliozaliwa nayo iko na tamaa ya usherati.
But for us who are born again, who are walking on the highway of holiness, the Lord is saying, we need to ask the Lord to give us a new heart
Lakini kwetu sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tunatembea katika njia kuu ya utakatifu, Bwana anasema ya kwamba tunahitaji kumwomba Bwana atupe moyo mpya
and put in us a new spirit.
na aweke ndani yetu roho mpya.
We need a new heart.
Tunahitaji moyo mpya.
Brethren, we need a new heart.
Wapendwa, tunahitaji roho mpya.
The heart yenye tuko nayo
Moyo ule ambao tuko nayo iko na roho mbaya, iko na roho ya uchawi, iko na tamaa, vitu vya ukabila.
iko na roho mbaya, iko na roho ya uchawi, iko na tamaa, vitu vya ukabila. But when we come to salvation, we need this new heart that desires, that is pure, that is desires the things of God.
Lakini tunapokuja kwa wokovu, tunahitaji moyo huu mpya, moyo unaotamani vitu visafi, vitu vya Mungu, vitu vya Mungu,
Inatamani vitu vya Mungu. A new heart that will enter heaven.
moyo mpya ambao utaingia mbinguni.
And then it says, and a new spirit.
Kisha anasema ya kwamba na pia roho mpya, ataweka roho mpya ndani yako.
He will put a new spirit inside you. And then he says, I will remove from you your heart of stone, your ile moyo wako wa mawe yenye haisikiangi, iko na arrogance.
Kisha anaendelea na kusema ya kwamba nitaondoa ndani yenu yule moyo wenu, moyo wa mawe ulio na majivuno,
Kwanza anasema ile moyo yako, your heart,
ile moyo wako, moyo wako, moyo wa jiwe,
moyo wa jiwe, moyo yenye haisikii.
moyo ambao haisikii hata uihubirie.
Hata ukihubiria unatoa jasho, the next day mtu anakuangalia hivi na amefanya dhambi.
Unatoa jasho siku ambayo inafuata mtu anakuangalia tu na amefanya dhambi, anakuangalia tu na macho kavu.
Anakuangalia tu na macho kavu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kukuwa mchungaji nyakati hizi za mwisho ni ngumu. Unahubiri, unatoa jasho, unafikiri leo mtu amebadilika. The next day unasikia story nyingine.
Siku inayofuata nasikia hadithi nyingine tu.
Church, Jesus is coming back.
Kanisa, Yesu anarudi.
We cannot treat this rebuke that the Lord is rebuking us lightly.
Hatuwezi chukulia tu kwa wepesi hii kemeo ambayo Bwana anatukemea.
When you listen to our Father speaking and teaching, you are able to see the urgency
Unapowasikiliza mababa zetu wakihubiri na kufundisha, basi unaweza ona udharura wa ujumbe wao.
of their message. They are moving very fast to the nations.
Wanakimbia kwa haraka kabisa kwa mataifa.
You do things here in Kenya, anawawacha na anaendelea na huduma yake.
Mnafanya vitu hapa Kenya, anatuacha na kisha anaendelea na huduma zake,
Because he has received a new heart, a pure heart that serves God.
kwa sababu amepokea moyo mpya, moyo safi unaomtumikia Bwana.
So the Lord is saying when we pray, we have to ask God to remove from us the heart of stone
Hivyo basi Bwana anasema ya kwamba tunapoomba lazima tumwombe Bwana kaondoe ndani yetu moyo wa jiwe na atupe moyo wa nyama.
and give us a heart of flesh. Ukiwa na heart of flesh, utakuwa mtu wa huruma.
Ukiwa na moyo wa nyama utakuwa mtu wa huruma,
Kuna watu wako wachoyo. But when you have a heart of flesh, you are generous.
lakini ukiwa na moyo wa nyama, wewe uko na roho njema,
Yaani moyo wako inavunjika. Mtu akisema sijakula, moyo inayeyuka, unasikia kumpatia kila kitu.
moyo wako inavunjika. Mtu akikwambia kwamba sijakula, moyo inayeyuka tu, unasikia kumpatia kila kitu.
Lakini kuna watu wanasema sini afanye kazi.
Na watu wanasema, kwani hafanyi kazi?
Yaani moyo ngumu.
Moyo ngumu kabisa.
Kitambo usikie afanye kazi, msaidie kwanza ya leo.
Kitambo usikia kwamba hafanyi kazi, msaidie kwanza ya leo.
A heart of flesh itakuwa na huruma kwanza, ndio isikie hiyo story baadaye.
Moyo wa nyama itakuwa na huruma kwanza, ndio isikie hizo hadithi zingine baadaye.
I know it is good for people to work. The Bible says he who does not work should not eat.
Najua ya kwamba ni vizuri sana watu kufanya kazi.
It is true.
Biblia inasema ya kwamba yeye ambaye hafanyi kazi asile, ni kweli.
But the Lord is also saying be merciful to strangers.
Lakini Bwana pia anasema ya kwamba muwaonee wageni huruma.
Utaambia mgeni wewe hufanyangi kazi. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So the Lord is saying we need a heart of flesh.
Hivyo basi Bwana anasema ya kwamba tunahitaji moyo wa nyama,
A heart that can easily forgive.
moyo ambao kwa rahisi sana inaweza samehe.
A stony heart will keep people
Moyo wa jiwe Kila wakati utawaweka watu.
Saa hii if the Lord was to open the hearts of people, utapata hata wenye walikufa wako ndani.
Sasa hivi ikiwa Bwana angalifungua moyo wa watu, utapata hata wale ambao walikufa umewahifadhi moyoni.
Ulikasirikia mtu unasema hata akufe.
Uliwakasirikia watu na hata unasema hata kufe tu.
Sasa bado umeshikilia wenye walikufa.
Bado umeshikilia wale watu ambao hata walikufa.
Hata ni afadhali alikufa.
Ati ni afadhali hata alikufa.
That stony heart does not forgive.
Huo moyo wa jiwe kamwe katu hausamehi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Si tutasamea watu jamani.
Si tutasamea watu jamani.
Tusameane, tunaenda mbinguni.
Tusameane tu, tunaenda mbinguni.
Hata mimi mnisamee.
Hata mimi mnisamehe.
Mahali nilikukanyaga naomba msamaha.
Mahali nilikukanyaga naomba msamaha kabisa.
Lakini hiyo kukanyagwa ikusaidie kuingia hata na wewe.
Lakini hiyo kukanyaga pia na wewe ikusaidia ukaweze kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Let me read the last, I was to read Hebrews 3, Hebrews 3:12 and 13.
Nilikuwa napaswa kusoma kitabu cha Waebrania 3:12 na 13.
Then I'll finish with Deuteronomy 6, 5 and 6.
Kisha nitamalizia na kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Hebrews 3,
Kitabu cha Waebrania 3:12.
12, Hebrews 3 verse 12 and 13. See to it, brothers and sisters. You see, it's talking to the church, not outsiders.
Ananena na kanisa, sio watu wa nje. Anasema ya kwamba oneni ndugu zangu na dada zangu,
That none of you has a sinful heart, a sinful unbelieving heart.
ya kwamba asiwepo miongoni mwenu mtu mwenye moyo muovu usioamini.
Moyo, moyo, moyo. Leo tulisema tunaongea juu ya moyo.
Moyo muovu, moyo, moyo, moyo. Leo tunaongea juu ya moyo.
Ama inaitwa moyo?
Moyo.
Unbelieving heart that turns away from the living God.
Moyo usioamini, moyo ambao unajitenga na Mungu ambaye yuko hai.
The Lord is saying, see to it.
Bwana anasema ya kwamba angalieni, angalia sana.
Angalia sana. Angalia moyo wako.
Angalia moyo wako.
Isikuwe ni moyo yenye aina haiamini ama
Isikuwe ni moyo usioamini.
usioamini.
Moyo usioamini.
Moyo wa dhambi.
Moyo wa dhambi.
Na it turns away from God.
Kisha inageuka na kutoka kwa Mungu.
Verse 13.
Mstari wa 13 inasema,
It says, but encourage one another daily,
lakini mtiane moyo mtu na mwenzake kila siku, ili mradi tu inaitwa leo,
as long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin's deceitfulness. Hey.
ili asiwepo hata mtu mmoja miongoni mwenyu mwenye kufanywa mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
That the sin has a way of deceiving you.
Dhambi iko na njia ya kukudanganya na inafanya moyo wako kuwa mgumu kabisa.
Na inafanya moyo ikuwe ngumu. This deception of sin makes the heart to be hardened.
Udanganyifu wa dhambi inafanya moyo kuwa mgumu.
So may the Lord help us to turn away from that heart.
Wacha Bwana katusaidia tukageuke kutoka kwa hiyo.
Finally, Deuteronomy 6.
Hatimaye Kumbukumbu la Torati 6.
Say Deuteronomy chapter 6.
Kumbukumbu la Torati 6.
Deuteronomy 6,
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake wa 5 na 6
verse 5 and 6. It says, you should love the Lord your God with all your heart.
inasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Now, the Lord is bringing in the issue of all.
Bwana analeta lile swala la moyo wako wote, moyo wote, sio moyo nusu, moyo wote,
All. Not half. Not half the heart. All your heart. With all your soul.
na pia nafsi yako yote, na pia nguvu zako zote.
With all your strength. This is the remedy, the medicine of the heart.
Hii ndiyo dawa ya moyo, ya kwamba unapompenda Bwana kwa moyo wako wote,
That when you love the Lord with all your heart, these commandments that I give you today are to be on your heart.
hii amri ambayo ninakupatia leo hii inapaswa kuwa moyoni mwako.
Impress them on your children.
Wafundishe watoto wako kwa bidii.
Talk about them when you sit at home.
Nena kuhusu amri hizi mnapoketi nao nyumbani.
Do we talk about them when we are sitting at home?
Je, huwa tunanena na kuzihusu tunapokuwa tumeketi nyumbani?
Ama tunaongea juu ya walimu?
Ama huwa tunaongea tu juu ya walimu?
Huyu mwalimu alikufanyia nini? I'm a teacher and I know the story of parents. They will always want to talk bad about that.
Mimi ni mwalimu na najua hadithi za wazazi.
And do you know that teacher stays with your child 8 hours? Kwako tu ni mahali anakuja kulala.
Najua kwamba huyo mwalimu anakaa na huyo mtoto wako masaa 8.
If there is anybody you need to love, is a teacher.
Kwako tu anakuja kulala. Kama kuna mtu yeyote unapaswa kumpenda ni mwalimu wako.
Na inatakikana umkaribie ndiye akuchungie mtoto.
Na inapaswa umkaribie ndiye akuchungie mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Walimu wenye wako hapa, simunipigie makofi nimewasaidia. Tunaona wako wengi. The Lord is saying, impress them on your children The commandments of the Lord.
Bwana anasema ya kwamba muwakumbatie kama watoto wako na muwapatie zile amri zake Mungu.
Talk about them when you sit at home.
Nena kuzihusu mnapoketi nao nyumbani,
Na wakati mnatembea mkienda sokoni, mnaongea na wao juu ya mbinguni, juu ya mambo ya ufalme.
na hata ule wakati mnapotembea mkielekea sokoni, unaongea na wao kuhusiana na mbinguni, juu ya mambo ya ufalme.
Unaposhika mtoto wako, mnaongea juu ya mambo ya mbinguni.
Unaposhika mtoto wako, unaongea juu ya mambo ya mbinguni,
Anasema impress them. Impress ni kumaanisha usababishe mpaka washike, mpaka wafurahie.
uwasababishe mpaka washike, mpaka wafurahie.
Impress them on your children.
Hebu kawafundishe watoto wako, nena pamoja nao mnapoketi nyumbani na hata mnapotembea njiani,
Talk about them when you sit at home and when you walk along the road. When you lie down, wakati mnakaa chini hapo weekend, mnakaa na wao na kusoma Biblia, Bible stories.
mnapoketi nyumbani, mnapokaa hapo chini hapo wikendi, unakaa na wao na kusoma Biblia, zile hadithi za Biblia.
And when you get up, pray with them as they go to school.
Na hata unapoamka, omba pamoja nao wanapoenda shuleni.
How many parents hold the children of their hands in the morning and bless them as they go?
Ni wazazi wangapi ambao wanashikilia mikono ya watoto wao na kuwaombea asubuhi wanapoenda shuleni?
Hebu nione wazazi wenye wanaomba na watoto wao asubuhi wakienda.
Kwa ishara ya mkono, wazazi ambao wanaomba pamoja na watoto wao.
Hey, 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 hey. There is a serious problem here.
Kuna shida ya kumaanisha mahala hapa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
We need to pray for our children as they go to school.
Tunapaswa kuwaombea watoto wetu wanapoenda shuleni.
Hold their hands, for those who are day scholars, hold their hands in the morning and bless them and release them with the blessings of the Lord.
Shika mikono yao. Kwa wale ambao wanasoma katika shule za kutwa, shika mikono yao asubuhi, waombee na uwabariki wanapoenda shuleni.
The first thing in their mind, wataenda wakijua Mungu ni mbele.
Kile kitu ambacho kitakuja katika mawazo yao ya kwanza, wataenda wakijua kwamba Mungu ni mbele.
You will have impressed, you will have impressed as they grow up. Let them grow up seeing you holding their hands and praying with them.
Wanapokuwa, wacha wakue wakikuona ukishika mikono yao na kuwaombea.
Young parents, Bwana asifiwe.
Wazazi ambao bado ni wachanga, Bwana asifiwe.
Learn to hold hands with that child and bless them and pray for them.
Jifunze kushika mkono na watoto hao ukiwaombea.
They will grow in the fear of the Lord.
Watakuwa katika hofu yake Bwana.
Anasema impress on them. Talk about them
Wafundishe, nena kuhusu
when you sit at home.
mnapoketi nyumbani.
Imagine when you sit at home, sio ati kwingine.
Wazia, mnapoketi nyumbani, sio kwingine.
Wakati mko nyumbani mnapiga, hata mnapopika chakula mnaongea.
Hata mnapopika chakula mnaongea.
Talk about Bible stories.
Nena kuhusiana na hadithi za Biblia.
Let them grow up knowing the Bible.
Wacha wakue wakijua Biblia.
When you walk along with them along the road, when you lie down and when you get up.
Mnapotembea pamoja nao kwenye barabara, unapokaa chini na pia unapoamka.
That is what you're supposed to do with your children as they grow.
Hicho ndicho unapaswa kufanya na watoto wako wanapokuwa.
And the God of heaven, who sees and hears prayers, will answer you and make your children be God-fearing children.
Na Mungu wa mbinguni aonaye na pia kuyasikia maombi atakujibu na kuwafanya watoto wako wakuwe watoto wanaomhofu Mungu.
Tusimame mbele za Bwana.
Tusimame mbele za Bwana.
I know we may not find time to talk about the heart.
Mimi najua huenda tusipate muda wa kunena kuhusiana na moyo, lakini utakaporudi nyumbani tazama moyo wako mara tena,
But when you go home, look at your heart again, using the mirror of the Word of God.
ukitumia kioo cha neno lake Mungu, kisha umwombe Bwana akusaidie
And ask God to help you and to help you follow His word.
na akusaidie ufate neno lake.
Pray that the Lord may give you a new heart
Wewe omba ya kwamba Bwana akaweze kupatia moyo mpya na roho ambayo ni thabiti, roho ambayo kamwe katu haiwezi tikiswa katika kizazi hiki, mahali ambapo kuna uovu mwingi.
and a steadfast spirit, a spirit that cannot be shaken in this generation where there is so much evil. Titus says, the grace of God
Tito akasema ya kwamba neema yake Bwana itatusaidia
will help us to love God even in this evil generation.
kumpenda Bwana hata katika kizazi hiki kiovu.
That grace of God will only come when you pray
Hiyo neema yake Bwana itakuja tu wakati unapoomba na kumwomba Bwana akaweze kuachilia hiyo neema.
and ask God to release that grace. Titus chapter 2 verse 11.
Kitabu cha Tito 2:11, Biblia inasema,
The Bible says, for the grace of God has appeared that offers salvation to all people.
kwa kuwa neema yake Bwana imeonekana na inapeana wokovu kwa watu wote.
It teaches us that this grace is able to teach
Inatufundisha ya kwamba hii neema inaweza kutufundisha, kumfundisha kila Mkristo kusema hapana kwa dhambi na pia kwa kutokuwa na uungu
each Christian to say no to sin and to ungodliness and worldly passion,
na pia tamaa za ulimwengu,
and to live self-controlled, upright and godly lives in this present age.
na kuishi maisha ya kiasi, maisha ya kiungu katika kizazi hiki cha sasa.
Huwezi ukasema ati unajua sasa siku hizi imekuwa kubaya.
The Lord is saying He's able to help you to live a holy life in this present age.
Huwezi sema unajua siku hizi nimekuwa kubaya. Bwana anasema ya kwamba anaweza kukusaidia kuishi maisha matakatifu katika kizazi hiki cha sasa.
That grace, that grace, you need to ask God to give you.
Hiyo neema, hiyo neema unahitaji kumwomba Bwana akaweze kukupatia.
Lift up your hands as we receive the Lord.
Inua juu mikono yako tunapompokea Bwana.
Sema, Bwana Yesu mkuu, mchana wa leo ninatubu dhambi zangu, dhambi zenye zimejaa ndani ya moyo wangu. Ninaomba unisafishe leo kwa damu yako takatifu. Nibadilishe Bwana, nipe moyo mpya na roho mpya, niweze kukutumikia katika uhaki na utakatifu. Leo ninawachana na dhambi, ninakufuata Bwana Yesu. Ninakukaribisha uingie ndani ya moyo wangu na unibadilishe na unipe moyo mpya, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Utakaporudi Bwana Yesu, hata mimi niingie pamoja nawe. Leo hii nimeokoka. Amen. Let us clap to the Lord.
Amina. Tumpigie Bwana makofi.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu,
thank you for your word.
asante sana kwa sababu ya neno lako.
Your word is a lamp unto our feet.
Neno lako ni taa kwa miguu yetu.
Your word is also a hammer
Neno lako pia ni nyundo
that has power to put us to shape
iliyo na nguvu ya kutuweka katika laini
and help us be ready for the coming kingdom of Christ.
na pia kutusaidia tuwe tayari kwa ajili ya ufalme unaokuja wa Kristo.
I want to thank you for each one of us that has heard this word.
Nataka nikushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye amesikia neno hili.
Father, today, change us, transform us, give us newness of life, and help us to prepare well for the coming kingdom of Christ.
Baba, siku ya leo tubadilishe, tugeuze, tupe upya wa maisha na utusaidie tujiandae vyema kwa ajili ya ufalme unaokuja wa Kristo.
I want to thank you even for the online viewers,
Nataka nikushukuru hata kwa ajili ya watazamaji wa mtandaoni, ya kwamba Bwana utawapatia mwanzo mpya,
that Lord, you will give them a new beginning. And that my Father, as we have heard from Deuteronomy 6,
ya kwamba Baba yangu, jinsi vile tumesikia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6,
that you are also